Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote akiwa na Diamond Platnumz. Jamaa anasemaje? Diamond ye, na kuahidi mwaka huu lazima wakae vikao.
Watakaa sana.
Alafu jamaa akapost ile video ambayo kipindi wanafungua ile show 4.
Walikuwa wanalipua baruti. 4. Zinafunguliwa kama mwaka mpya yani.
Acha.
Watu shakazoea baruti za mwaka mpya nini nini, lakini ni 4.
Lakini ni 4.
Pesa unajua hapo nilikuwa nasema kwamba Diamond anatumia pesa kupata pesa.
Okay.
Na Diamond ilikuwa ni zamani sana. Alikuwa kwenye alitoka kuchukua tuzo South Africa, tuzo gani zile nishasahau. Akasimama kuongea akasema kwamba unajua unapowekeza pesa sehemu, lengo lako ni kupata pesa mara mbili yake, au hata kama sio kwa mara mbili yake basi hata iwe nusu ya ile pesa ambayo umewekeza, maana yake kwako inarudi unapata na faida nusu.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo Diamond mara nyingi anaweza kutumia pesa. Watu wanasema kwa sababu kwa mfano kafanya listening party, kafanya launching party, leo atakuwa na party nyingine tena kwenye Mayachi. Zote hizi anatumia pesa. Yaani EP yake mpaka sasa hivi haijaanza kuingiza hela, ila bado inatoa hela.
Ila baadaye
Umeona? Baadaye sasa anajua kwamba baadaye sasa baada ya kumaliza manjonjo yote haya, huenda isiishie tu hapa hapa kwenye Mayachi party, ikaja nikafanyia tutenda Nigeria kwa ajili ya kufanya party kubwa nyingine. Huwezi jua ya uzinduzi wa EP yetu.
ya uzinduzi wa EP.
Kwa hiyo hapo anakuwa bado anatumia pesa, anakuja kupiga labda gharama yote, kurekodi, kufanya nini nini mpaka masherehe kila kitu labda mgharimu hata milioni 100. Lakini anajua kwamba baadaye mimi nitapata milioni 300 kwa milioni 200 kwa sababu ya kufanya promotion hivi, nazidi ngoma zangu nazidi kuzifikisha mbali zaidi.
Mbali.
Kwa jamaa anajua muziki, anajua biashara, anaweka pesa apate pesa. Sio unakuwa bahili unakuwa sasa hapa nikiweka hela hii hapa sasa itakuwaje? Nikajikuta na buma kabisa. Kumbe hamna. Weka pesa. Watu
Lakini pia unaweza kuweka pesa ndugu yangu ikapotelea yako.
maana yake yeye ameshajua.
Kwa sababu hata Diamond pia alishagawahi kusema kwamba kuna show zingine alikuwa anafanya na kula hasara.
Lakini fresh.
Lakini najua baadaye itakuja niingizie sana ila kama akatolea mfano ile show akahama kwamba ile hakuingiza
Sawa? Ile show of course ile ukiangalia ile show.
hakuingiza hela. Lakini alikuwa anasema atatengeneza hela kwa baadaye. Sasa sijui kivipi.
Ile show ile of course ilikuwa kwa jinsi alivyokuwa ameiandaa. Kwanza ni show ambayo nilikuwa niangalia tu kwenye YouTube vitu kama vile, lakini ni show moja kwa makini sana. Yaani sidhani kama kuna show ambayo ishawahi kufanya Diamond kwa kiwango kama kile. Show moja makini, nini fresh, lakini anazidi kutengeneza jina. Kwa maana yake kwamba unatengeneza kwanza jina, baadaye utakuja kupata pesa.
Labda sasa akienda kule kwenye manchi ya watu, labda sana wanapokuwa wanasema kwamba kweli unakuwa uongei maneno, unaleta mambo, unaleta files. Kwa maana yake labda anakuwa anaonyesha hizo show. Shagafanya show kama hii. Sema yako ya.
Wanakuambia okay, wanatafuta kwa wanataka tufanyeje? Tufanye biashara. Tunataka profile yako ya shows nini kila kitu nini, wanakupokeaje kule kwenu, wanakukubali. Unakuta sasa nyumbani watu 10, boda boda 6. Bwana, unasema huyu hamna, wewe mnaenda kwenu.
Watu 10 boda boda 6.
Wanakufuata nyuma. Utakuwa kikosi. Ni hapa nilipita tu bahati hapo naambia, afu ya chano hii nilikuwa napita bahati mbaya, wakawa wamenifuata watu wote, sio show hii.
Sio show wala nini. Mtaani yani.
Nilikuwa napita tu na nimejitokeza watu wakasema, ah, wewe ni mkubwa.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo sasa Aristote kaweza kuposti.
Huyo ndo Diamond. Diamond, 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 Diamond Aristote. Aristote kama Aristote, Diamond. Four, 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 four. Aristote, Aristote. Mambo ya four hayo Aristote. Mambo ya four Aristote. Mambo ya four hayo. Hayo ndo mambo ya four Aristote. Diamond shikamo. Diamond shikamo. Saluti Diamond. Saluti Diamond. Saluti Simba. Saluti Simba Aristote. Four, four, four. Nashukuru Diamond, nimejua kutofautisha.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia, Aristote akaja akasema watakaa vikao sana, this is four first of all, akaweka emoji ya nguvu.
Sawa? Mtaongea sana, mtakaa sana vikao. This is 4. 4 EP. Hatari mno, EP moja makini mno. EP ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana. Ukubwa mpaka sasa hivi nikitaka kuwaletea Lukamba ameamua kurusha kijembe na kwa Harmonize na baada ya kufikisha streams milioni 1, akasema kwamba niite Young Bakhresa mimi kwa sababu nataka niachie ngoma mkishafikisha comment 10,000. Kwa watu wanasema kwamba kwa sababu naweza kumrushia vijembe kwa sababu ya Mondi. Kumbuka ipo siku Mondi hayupo duniani, kashajitabilia. Ipo siku anatoweka, mnaweza kumtafuta Harmonize kwa sababu ndo anayefuata kwa baada ya Mondi. Acheni kwa mrusha vijembe, lakini akasema tu niite Young Bakhresa. Comment 10,000 naachia ngoma nyingine. EP imeshatembea hii. Huyo ni Lukamba, wapiga picha wanarusha vijembe.
Mzandiki anakuja na kusema kwamba hold on Aristote, it is forward or forward. Huyu Aristote mara ya kwanza alikuwa ameandika forward.
4. Aya, anavyoongea.
Yaani F anavyo forward.
Anavyoongea 4 4 4 kwa sababu anaanza kuimba pale 4 4 4, akaanza 4 4 4
Sasa kwamba hold on Aristote, it is forward or forward. Mimi nilikuwa nadhania labda Aristote alichapia mara ya kwanza, kumbe katika kumatamshi yake.
kwenye kuongea wanaongea pale 4 4.
Sasa kwamba brother Mr. Range Aristote bwana, kwa sababu kwamba 4 sio 4 sio 4. Kwa sababu kwamba basi Aristote, basi tushaelewa, basi sauti imefika makao makuu, basi Aristote tunakuomba.
Pumzishe. Pumzishe kidogo, utatuua. Watu wanafurahia maisha, wanaenjoy. Cheni wafanye mambo yao bana. Tuna namna, tuwape big up sana kwa kazi nzuri.
Sasa kwamba hashtag mzee wa vikao. Sasa kwamba 4 akaweka emoji ya kucheka sana. Sasa kwamba senene watamu na fresh wapo delivery popote pale ulipo. Okay. Mwingine anasema kwamba komesha Aristote.
Komesha, komesha mpaka wanyoke. Wenye roho mbaya watajijua.
Huyu hapa anasema kwamba Mwijaku hamjamwalika, povu linamwagika.
Anasema kwamba EP mbovu kwa hiyo kutokea duniani. EP ambayo haina mwelekeo mbele wala nyuma, inazidiwa na sokomoko ya Abdukiba. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwamba hiyo EP nzima nyimbo 10 sokomoko. Sokomoko ni hatari sana. Ngoma tu kwanza jina linachanganya. Sokomoko. Hayo ni wasanii siku kosa majina, sijui wasanii Gidi Sokomoko. Bwana Bakhresa. Hatari mno.
Na yeye nilimsikia nani huyo? Sheta. Anasema ana ngoma anataka kuitoa inaitwa Nisonsomore.
Sonsom.
Nisonsomore.
Sonsom, sonsom, sonsomore. Hatari.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Simba Diamond Platnumz. Tushakaa mbona muda tu. Sauti inatosha Aristote. Basi utawaua.